هذه رؤيا، يقول يعقوب لا تقصص رؤياك على إخوتك. كيف؟ بمن يصور سناب شات ويصور الأكلات والطلعات والسفريات والأولاد والبنات، كل العالم وكل الناس يشوفون. أقسم بالله، شوف عليها يمين، إن شاء أسأل الله أن لا أكون حانث، وأتكلم من واقع تجربة في الرقية الشرعية، أن أغلب العين والحسد يقع من هذه الأمور، من التصوير، تصوير النعم. أنا أقول مو تصوير نعم، استعراض بالنعم، خاصة في مسألة الأولاد والبنات والحريم. الآن أكلنا صوروا، سافرنا أصبحت المرأة تصور والبنت تصور، وبعد فترة وإذا بالطلاق قد حصل بينهم بسبب الحسد والعين، وحصل بينهم تنقلب تلك النعم إلى نقم، نسأل الله العافية والسلامة. يا إخوان، حفظ النعم ليس بهذا. وبعض الحريم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Msikilizeni huyu shekhe vizuri sana kwa sababu maneno yake yanataka mazingatio makubwa. Shekhe anasema ikiwa Yaqub amemwambia mwanawe Yusuf, Yaqub anamwambia Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, yani usielezee ndoto yako yule yote au ndugu zako. Kwa nini? Bila shaka katika sura Yusuf tunasoma kuanzia aya 4, idh qala Yusuf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Kumbuka aliposema Yusuf kumwambia babake, ewe babangu, hakika mimi nimeona nyota 11 pamoja na jua na mwezi, nimeviona vyote hivi vikinisujudia. Hapo tena Yaqub qala ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatik, ewe mwanangu usije ukawaelezea au ukaelezea ndoto yako ndugu zako hawa, fayakidu laka kaida, wakakufanyia vitimbi vyao na keji zao. Kwa nini? Kwa sababu inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa binadamu ni adui aliyoko wazi kabisa. Hivi huyu shekhe anamwambia, anapotuelezea kwamba ikiwa Yakubu amemwambia mwanawe Yusuf hiyo ndoto uliota, la taksus ruyaka ala ikhwatik, usiwaelezee ndoto yako hao ndugu zako, nao ni ndugu kwa mama, ndugu kwa baba, mama zao mbalimbali. Anasema vipi? Taib, na wale wenye kupiga ma Snapchat, wenye kupiga picha mbalimbali, picha za vyakula, wanapiga mapicha ya picnic na outings kutoka toka nje, na safari safari zao, matripu mbalimbali haya, picha zote watoto na wa kiume na watoto wa kike pamoja, hadi ya kwamba ulimwengu wote na kila mtu wanaziona picha zile, zinakwenda kila pahala, zinatembea ulimwengu mzima. Anasema huyu bwana, uqsimu billah, naapa na naapa kiapo hichi kwa sababu nazungumza kutoka ukweli wa mambo ulivyo hasa na kutokana na experience ya haya mambo yanavyotokezea. Wakati mwingi anapofanya ruqya kuwafanyia wale watu wagonjwa waliosibiwa na jambo, watu wenye kupatwa na majicho hasad na ain, wanakuja ili wafanyiwe ruqya, ruqya ile ambayo sheria inatambua, kwa sababu ruqya nyingine za kuendekeza majini na nini, bila shaka hizo ziko nje ya ruqya ya Kiislamu. Ruqya ya kisheria kabisa, anasema maovu mengi kutokana na jicho baya la hasad, evil eye, jicho la hasad. Mtu anakaa anapiga picha, anapiga picha hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh, mimi sisemi kwamba hizi ataswiri bin ni'am, kupiga picha neema hizi, lakini ni kujigamba na kutaka kuonesha watu maonesho hizi neema za Allah wataka kuzifanya, na hasa mambo haya yakiingia watoto wa kiume na watoto wa kike na wake zao watu. Hivi leo tukikaa tunakula tunapiga picha, tumesafiri katika safari Mwanamke anapiga picha, mtoto wa kike anapiga picha, watoto wa kiume anapiga picha, wazee wanapiga picha. Anasema baada ya muda mara tunaona kwamba talaka imetokezea baina ya familia hii na watu kuachana kwa sababu ya hasad na kwa sababu ya jicho. Na haya yanayotokezea baina ya familia hii, badala ya neema walizopewa na Mwenyezi Mungu hubadilika ikawa nikma na adhabu na mateso. Tunaomba Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu, nasallallahu alafia wassalama. Kwa ufupi, bwana huyu kama tulivyomsikia anatahadharisha sana na haya mambo ya kupiga piga picha, na habari zote za kifamilia zinatoka nje kabisa, zinatembea kila pahala, humjui nani anatizama, humjui nia za hao wenye kutizama. Na mara nyingi inapokuwa tena watoto wa kike wanakuwa wanakwenda bila kujifunika kwa nguo za kisheria za Kiislamu, inakuwa tena haonekana mtu mmoja wawili, bali anaonekana kila mtu, kila asiyestahiki kumuona anaonekana. Hizi picha zikienda mbali sana, ndio kama unavyosema huyu bwana, ndani yake husababisha wale watu wenye kuona uzuri wa watu hawa waliokuwa karibu karibu, huenda akatafuta kuwa na malengo mabaya juu ya watoto hawa. Hapo tuona tena mambo ya hapo tena pakaanza kusababika na shetani mtu akataka kusogelea sogelea na kutia doa katika familia hii, ikiwa kwa watoto au kwa mke. Na hapo tena mambo yanaanza kwenda kuwa mabaya baada ya hapo, mpaka ikafika watu wakapeana talaka na kugombana. Kwa hivyo jambo kama hili kweli, kama tunavyosema Uislamu unavyokataza watoto wa kike na watu wazima pia wanawake wakishafika umri wa kubali, kwamba wasioneshe kila kitu chao na kujikinga na macho mabaya nje. Hazijaja aya za kuambia watu wavae hijabu na wajifunike, wawe na nguo za heshima, ili nini? Wasionekane watu ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, wakaanza kufanya mambo yao ya kutaka kuharibu nyumba za watu.